Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Aweze kufika hapa mbele Sheikh Hassan Nyamweru. Karibu shekhe wangu, na nyie vile vile kwa dakika zenu 20. Karibu Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتوعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alituchagua sisi wachache katika wengi wanaopatikana eneo hili la maziwa makuu, akatutunuku neema hii ya Uislamu, na laiti ya kwamba Allah asingetuongoza ndani ya dini hii tungekuwa wenye kupata hasara kama wengi miongoni mwa viumbe wake wanaopatikana eneo hili. Sala na amani kutoka kwake zimiminikie profesa wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi na hadithi na sahaba zake kiram watakasifu na wote miongoni mwa wale watakaofuata nyayo za mtume hadi siku mwisho. Allah, nakuomba nijalie mimi na Waislamu wote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, niliombwa na waandalizi wa kongamano hili kwamba nikumbushe kwa muda ule niliopewa dakika sozidi 20 haki za watoto kwa wazazi. Kabla sijazungumzia haki hizo, nilipenda kuwakumbusheni bila kuisahau nafsi yangu, tutambue kwamba hakika kumiliki mtoto ni moja miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamneemesha mtakaye katika viumbe wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mmiliki wa mbingu saba na ardhi saba, anaumba anavyotaka, anampa amtakaye mtoto wa kike, na wako waliozaa watoto wanawake peke yao.
na anawapa watakao watoto wa kiume, wapo waliozaa wa kiume peke yao, na Allah subhanahu wa ta'ala kuna wale amewajalia na wachangia wanazaa watoto wa kike na wa kiume, na yeye Allah ndiye anaamua kumfanya aliyemfanya kuwa tasa. Kwenye Kiswahili cha hapa nyumbani kusema ngumba sio zaa. Hayo yote anafanya Allah kwa elimu tosha na kwa kuwa yeye ndiye mwenye kupanga, na Mwenyezi Mungu hakosei katika maamuzi yake. Ndugu zangu, maadama tumetambua kwamba kumiliki mtoto ni neema miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ametuneemesha, kumbe swala hilo linahitaji kwa wazazi waweze kuwa makini sana kuweza kuwatunza watoto zao, kuwafuatilia kwa karibu, kuwahifadhi, na wakumbuke ya kwamba kesho kila mmoja ataulizwa kuhusu hiyo amana aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi alionyesha kwamba siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ataanza kuwauliza wazazi kuhusu wanao kabla ya kuuliza wanao kuhusu wazazi. Na hadithi ya Mtume, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, yatosha kuwa ni dalili tosha kwa kila mwenye akili. Nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Ni zipi haki za watoto kwa wazazi? Tulishatoa hotuba nyingi, tulishazungumza kwenye madarasa mara nyingi ya haki za wazazi kwa watoto. Haki za watoto kwa wazazi ni nyingi, lakini kwa kuwa muda hautukubalii, nitajaribu kuyafinyafinya ili aweze kueleweka zaidi, na nitayagawa kwenye vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, kabla alwilada wa ba'daha mubashara, ni zipi haki za watoto kabla hawajazaliwa? Wanazo haki kwa wazazi wao, na baada ya kuzaliwa wanazo haki. Kabla hawajazaliwa, haki ya kwanza ya watoto kubwa, husnul ikhtiyari al-um wal ab. Kwa wale vijana ambao hawajaoa, kwa wale dada zangu ambao hawajajaliwa kupata waume, Allah ninakuomba wape waume wacha Mungu wape. Haki ya kwanza ya mtoto kabla hata hamjajaliwa kuoana, kufunga pingu za maisha, kwa vijana, husnul ikhtiyari al-um, kumchagua mwanamke mzuri. Uzuri tunaokusudia sio wa maumbile, kwa sababu maumbile kuna nyakati yanabadilika. Uzuri tunakusudia sio kabila unalotoka emo, lakini tutosheke na alivyotuchagulia Mtume wetu Muhammad, kwa kuwa yeye ndio kiigizo. Kwenye hadithi aliposema tunkahu almar'atu li arba, mwanamke anachaguliwa na kuolewa kwa moja miongoni mwa sifa nne. Mtume akataja ya kwanza akasema limaliha, kwa mali yake, na hilo ndio vijana wengi sana sasa wanakimbilia huko, na wengi wanaolewa Ulaya, vijana wa Kiislamu, na anaaga kabisa, naenda kwa mke wangu kujenga ujumba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Moja hiyo Mtume akasema ni mali haya, pili akasema ni hasabiha, na kutokana na ukoo wake, familia yake. Akasema Mtume ya tatu wa jamaliha, kwako wewe, na kutokana na uzuri wake wa maumbile kwako, kwa sababu inawezekana mwenzako akitazama anasema mbona wa kawaida tu. Mkirudi mara ya kwanza ni igisho juu niligushindwa umugeni la plus belle celle que tu aimes. Mzuri ni yule ambaye unampenda wewe, na ndio mzuri kwako, hata kama atakuwa alivyo. Mtume akamalizia na akasema walidiniha, na mwanamke anaolewa kutokana na msimamo wake wa dini, hatoki isipokuwa amevaa amejikamilisha. Vikao vya elimu ndiyo yumo, Jumatatu Alhamisi anafunga, dhikri za asubuhi na jioni anatekeleza, kwenye mipaka yake Allah kabisa anaheshimisha. Ukampata huyu, Mtume anasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, chukua huyo wa dini, mikono yako itabarikiwa.
Kwa hiyo katika haki ya kwanza ya mtoto ni kumchagua mwanamke huyo mwenye dini, na kwa dada zetu ni kumchagua mwanamume aliyoeneza sharti mbili. Kasema Mtume Muhammad, Mtume ametuelekeza, anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Wazazi, akikujieni kijana kutaka posa kwa binti yenu, mkamchunguza mkamkutana tabia yake, ana tabia nzuri, ni mpole, ana adabu, ameleleka, na kwenye dini anasali vitano, havai nguo ya kuchanika chanika, havai nguo ambayo nguo yake ya ndani inaonekana. Vikao vya elimu ndio vyake, dini ipo na tabia nzuri. Mtume anasema fazawiju fi'lul amr, mposeni, mpeni mke wenu. Ingawa kuna wazazi na wao pia wanalenga kunako pesa. Pesa huwa zina mwanzo na zina mwisho. Haki ya pili, kabla sijaitaja, napenda kukumbusheni hasa vijana ambao hawajaoa na hasa mabinti ambao hawajaolewa, kuweni makini sana kwa hili swala. Ukikosea katika kuchagua nani atakuwa mumeo, utaikosa dunia yako na yawezekana ukaikosa akhera yako. Na kijana, ukikosea kuchagua nani atakuwa mama wa wanao, waweza ukaikosa dunia yako, na sina shaka kwa hilo, na akhera yako unaweza kuikosa. Yatosha tu maneno nkuko abakurambere bayamaze bavuze bati umuhusha tunga ahusha umugore. Wenye kuelewa wanaelewa. Ukitaka kuharibikiwa na kuomba, oa vibaya. Kuna wanawake wanajua kusasambua pesa, wanajua kuzivuruga, ukweli wa kuzivuruga. Utaharibikiwa alafu utalaumu nafsi yako mwenyewe. Haki ya pili ya mtoto kabla hajazaliwa na baada tu ya kuzaliwa, atasmiyatul hasana. Mama zangu, kuweni makini sana kwa hili. Mpe mtoto jina nzuri. Unamkuta mtu anaenda kuoa mwanamke, subhanallah, nitaomba nisameheke kama sijamkusudia mtu. Mtu anaenda kumuoa mwanamke anaitwa Mwavita. Unategemea ile nyumba itakuwa vipi? Dada anaenda kuolewa na mtu anaitwa Tabu. Jamani, subhanallah. Mtume wetu Muhammad walikuwa wakisilimu zama za Mtume, kila anayekuja ana jina ambalo liko kinyume na tauhidi na aqida, Mtume alikuwa anabadilisha. Anakuja mtu anasema mimi naitwa Abdu Shams. Mtume anambia hapana, umushumba w'izuba, mja wa jua. Ndio ya weni Abdullah, umushumba w'Imana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baba andi unasikia mtu anaitwa Nduwayezu. Hakuna Nduwayezu hapo. Unaambia wewe ni Nduwimana. Jina zuri, chagua jina zuri. Unamwona mwanamke anaitwa Saada, yani furaha kwa Kiswahili. Utakuwa na furaha ndani ya nyumba yako, na inajuzu. Mashehe wako hapa, mimi ni mtu mdogo sana. Hata ukiwa umeshabaleghe ukagundua una jina libaya na tafsiri mbaya, inajuzu kulibadilisha. So ukae nalo tu eti ni jina la wababu na wabaruza. Pengine uko unaharibikiwa, unachelewa hata kutoboa, wanasema vijana, kwa sababu ulipewa jina libaya. Haki ya tatu, al-aqiqa wal-khitan, baada tu ya kuzaliwa. Mbona mnafanya haraka kuwafanyia watoto hakika? Ni haki ya mtoto kwa mzazi, na Mtume Muhammad akatuelekeza kwamba mtoto anapozaliwa anafanyiwa hakika siku yake ya saba, akieleza tu siku 7 anafanyiwa hakika. Uwezo kama haukubali, siku yake ya 14, kwa maana wiki ya pili. Mafunzo ya Mtume. Uwezo haukukubali, Mtume anasema siku ya 21, kwa maana wiki 3. Ikatokea na hapo uwezo haujakubali, siku yoyote utajaliwa na Allah mfanyie hakika. Kuna watu wanakutana mpaka wanazeeka hawajafanyiwa hakika. Si vibaya kujifanyia hata umeshakuwa, si vibaya kwa sababu ni sunna ya Mtume. Na mtoto wa kiume wakati wa hakika anatairiwa. Haki ya nne pia ya mtoto kwa wazazi, atahnia wal adhan. Unapopata taarifa binti yako amejifungua, umepigiwa simu mke wako kajifungua. Watu wengi huwa wanateleza, wanakuja kusema na amejifungua au amezaa.
Yaani kuna vile Kiswahili wanasema akijifungua ni mtoto wa kike, akizaa ndo wa kiume. Haina haja ya kuuliza hivyo, lakini dini imetufunza unapopata hiyo taarifa, la kwanza muombee dua yule aliyejifungua kuhusu huyo mtoto, kwa sababu kuna watoto wengine ni mitihani kwa wazazi, na kuna watoto wengine wanakuja wanakuwa ni viburudisho kwenye macho ya wazazi. Kwa hiyo Mtume akatufunza dua, na ni vizuri kila Muislamu ajue. Unamwombea dua kusema barakallahu laka fil mawhubi lak, Allah akubariki kwa huyo mtoto aliyokupa, kwa sababu Allah amekupa, sio juhudi yako, sio ujanja, ni gao lake Allah amekupa. Kisha unamwambia washakarta alwahib, na uwe tayari kumshukuru Allah, hapana kumshukuru mganga. Mganga ni sababu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha unamwombea tatu, unasema wabalagha ashudda, na Allah akukuzie naye akue agere mugigero. Kisha ya nne ndio kubwa, unamwambia unasema waruzika birrahu, Allah akuruzuku utiifu wa huyo mtoto, aje awe mtiifu kwako. Allah akipokea huyo mtoto kwako anakuwa ni baraka. Kipengele cha pili, alhuququ almaddiya wa tarbawiyya, katika haki za watoto kwa wazazi kuna haki zile za vitu mnavyomiliki, katika vile huwa tunawapa watoto zetu, na haki za malezi. Miongoni mwa hizo ndugu zangu, annafaqa, huduma. Ninakuombeni ndugu zangu Waislamu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe makini sana kwa kile tunapeleka uwani, hasa wanamume, kwa kile tunapeleka nyumbani kama chakula au pesa za huduma, tuhakikishe ni pesa za halali, ili watoto wetu wachanga wasiji wakale haramu. Ina madhara kunako afya yao, ina madhara kunako dua zao. Hadithi inajulikana, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi alionyesha kwamba miongoni mwa asbab istijabatu dawa, katika sababu zinazopelekea dua kupokelewa ni asafar, safar mubah. Lakini Mtume akaonyesha unaweza kuwa ndani ya safari ya Mungu yadahu ila samaa, unainua mikono yako, na hii ni moja miongoni mwa masharti, na unamuita Mungu kwa jina lake lile miongoni mwa majina mtukufu, ya Rabbi, ya Rabbi, Mola wangu muumba, unamuomba ya kumuomba. Mtume anasema wa mat'amuhu haram, ili hali ulikula ya haramu, wa malbasuhu, umevaa vya haramu. Wale wadada ambao anaomba dua kavaa nguo ambayo aliipata njia ambayo subhanallah, wa khudhiya bil haram, umeleleka katika hali ya haramu haramu, kula haramu na vingine. Mtume anasema fa anna yustajab, unadhani kapokelewa? Hasha lillah. Na chakula kama chakula, wanasema waganga, kuna kile ambacho kinageuka kuwa damu, na damu ndani ya mwili muda inayokaa Allah ndio anajua ni kiasi gani, pengine ikakaa hata mwaka mzima, utajikuta mwaka mzima dua haipandi kwa kuwa umekula haramu. Tujitahidi sana tuwapelekee nyumbani vya halali. Walikuwa maswahabiyat, maswahaba wa kike zama za Mtume Muhammad, walikuwa na desturi nzuri. Mmoja akitoka kwenda kutafuta riziki mume wake asubuhi, mke wake anamuhusia, anamwambia ya sayyidi, ewe kiongozi wangu, la taatina bil haram, unaenda kufanya sababu, usituletee vya haramu. Ama waleo wako kama walivyo, maana kuna mwingine anakwambia nimechoka sana kupika mkuki na mboga mboga, usije hapa bila kuleta nyama au kuleta kuku. Na kijana wakati mwingine hiyo uwezo hana, matokeo yanakuwa ni hayo, ima atadanganya, ima atagavua, ima ataiba, analeta haramu. Na kwa bahati mbaya katika kula mnapiga bismillah, alafu mnatumia haramu, madhara yake yanakuwa ni makubwa. La pili, atarbia wa taalim, katika haki za watoto, malezi. Wape watoto zako malezi bora. Ameligusia ndugu yangu Sheikh Zuberi. Uislamu umetufunza namna ya kuwalea watoto. Tuwalee kwenye vipengele vitatu, ndio sunna. 7 7 7, miaka 21, miaka 7 ya mwanzo kuanzia mtoto amezaliwa mpaka anaeneza miaka 7, mtoto hapigwi. Mtume amekataza, hapigwi.
Miaka 3, 5, amevunja chupa la chai, amevunja simu yako, usimpigi, bado mdogo. Lakini mtoto unacheza naye. Al-aulad majhala, kasema Mtume, watoto wanawapelekea wazazi kuwa wajinga. Hawa mashehe wote wako nyuma yangu, sina shaka ukimkuta yeyote nyumbani kwake na mwanaye mchanga anavyocheza naye, huwezi kuaminia kama ni wao waheshimiwa wamekaa. Kuna wakati anamshika kwenye mashavu. Watoto wanapelekeaga wazazi wanakuwa wajinga. Tujitahidi sana tucheze na watoto miaka 7 ya mwanzo, miaka 7 ya pili, kuanzia 7 kwenda mpaka kwenye nyingine 7, 14. Hapo ndio mtoto anafunzwa kusali na anafunzwa adabu. Na ndio ile hadithi ameisoma ndugu yangu, Mtume anasema muru abnaakum ila salati lisabi wadribuhum li'ashri wafarriqu bainahum fil madaji, waamrisheni watoto wenu kwenda kusali wako na miaka 7, na wakieneza 10 wakakataa kusali wakanyeni, na wakieneza 10 watofautisheni wavulana na wasichana wasilali sehemu moja. Kisha 7 ya tatu ya kufuatia kuanzia 14 mpaka 21 unamfanya mtoto anakuwa ni mshauri wako. Kisha haki ya tatu, al-adlu, wazazi mtaulizwa, jitahidini mwe waadilifu katika watoto wenu. Hata kama huwezi ukawapenda wote namna moja, lakini kuwa mwadilifu. Usije unamfichikia huyu, labda umekuja na kitumbua, wengine ukawanyima, utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na la nne ambalo ni la mwisho, arriayatu al-atifia, kuwatunza watoto, tena uwatunze ukiwa umejawa na huruma. Miongoni mwa huruma maana yake uwe watendee wema, wahurumie, cheza nao na uwaandalie mazingira mazuri ya kuwalelea iko. Si vibaya ukiona sehemu unaishi, kijiji unaishi, mazingira sio mazuri kidini na kitabia yatakuharibia watoto. Inajuzu kidini kuhama ukaenda kuishi katika mji ule ambao unajua watasali, wataenda madrasa, watakuwa na dini na watakuwa vizuri. Na kwa kumalizia kabisa, ili niwapishe wenzangu katika haki za watoto kubwa kuliko yote, tuwe makini, tuwe ngao, tuwe nguzo kuwaziwia wasiingie katika moto wa Jahannam. Ni amri ametupa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi Waislamu, okoeni nafsi zenu na wale ambao ni watu wa nyumbani kwenu, mkeo, watoto, mume na moto wa Jahannam. Ukiyatekeleza haya na dua ukashinikiza, ukazifanya sababu na ukitaraji Allah subhanahu wa ta'ala akupokelee, Allah atapokea dua. Namaliza nikisema ya kwamba watoto ni kiburudisho cha macho na watoto ndio Uislamu wa kesho. Wakiwa sawa, Uislamu utakuwa sawa, na wakiharibika, Uislamu utapata dosari. Tutekeleze amri zetu kama alivyotuamrisha Allah, tutaraji malipo kwa Allah, kwani Mwenyezi Mungu ndiyo mwongozaji. Unaweza kuwa mwalimu lakini watoto wako shuleni wakafeli. Unaweza kuwa mlezi mzuri, unatoa mafunzo ya malezi, lakini wakwako wakakuharibikia na unawalea vizuri, kwa sababu wanaelea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunafanya tu ni nini? Sababu. Ukiongokewa wa kwako, ihmad rabbaka, mshukuru Mola wako, na ukipata mitihani kwa kwako, isbir, fanya subira na utaraji pia malipo kwa Allah, na uzidi kuombea dua. La mwisho kabisa, isitokee hata mara moja mwanao amekukosea ukamwombea dua mbaya. Mtume amesema la tad'u ala auladikum, msiwaombee watoto zenu dua mbaya. Yawezekana lile neno unasema bali zuri la nakumu, wewe ukipita barabarani gongo na gari ukitumika usipate, ikawa ni wakati ule milango ya kupokea dua iko wazi ikapokelewa, kisha kesho utalaumu ukisema umeturogea mtoto, wakati ni dua yako mbaya. Muombe. Kikubwa nini? Mzanie Mola wako vizuri, muombe Mola wako, uwe na yakini katika kumwomba, Allah atakupokelea. Alitupa Uislamu, hatujamuomba hawezi kutunyima mengine. Mola wetu ni mkarimu, Mola wetu ni mwema. Allah nimefikisha, Na kuomba Sheikh. Allahumma amin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.